Ni marufuku kwa mwanafunzi yoyote kwenye shule za umma kurudishwa nyumbani kwa sababu ya mzazi kutokutoa mchango wa aina yoyote, hata mchango wa chakula. Ni marufuku mwanafunzi kurudishwa nyumbani kwa sababu tu mzazi hajachangia mchango wote ambao umekubalika, hata wa chakula. Lakini jamii zetu, vijiji vyetu, kanuni zetu za utawala huko chini zina mamlaka ya kumchukulia hatua mzazi ambaye anagoma kuchangia katika swala la chakula kwa makubaliano yaliyofanyika na wanakijiji na jamii ya shule. Hatua itakayochukuliwa isiwe ni ya kumwondoa mtoto shuleni. Ziko hatua nyingi zinaweza zikachukuliwa wakati mtoto anasoma. Na najua maeneo mengine hatua zimekuwa zikichukuliwa, napigiwa simu, mbona mmesema elimu bure? Tumesema ni elimu bila ada, ni elimu bila ada, lakini serikali hainunui sare ya mwanafunzi. Kwa hizo gharama mzazi ziko kwako. Na kama mtoto wako unamlisha chakula nyumbani, akiwa shuleni unawajibika kumlisha vile vile. Kwa hiyo usipotaka kuchangia kulingana na makubaliano yaliyofikiwa na miongozo, kijiji, mtaa wanaweza kuchukulia hatua wakati mtoto anasoma. Na napenda kupongeza yale ambayo nimeyasikia hapa kwamba kuna sehemu ambazo mtoto mzazi wake hajachangia, wanasema mtoto ale asinyimwe chakula ambacho kimechangiwa na wengine, lakini yule mzee, yule mzazi atafuatwa, atachukuliwa hatua kwa kanuni za utawala wetu ya serikali za vijiji na serikali za mtaa kuhakikisha kwamba naye anawajibika. Na kama wanajua kabisa hana uwezo katika mtaa, katika vijiji, itafahamika hivyo kwamba kwa kweli huyu hana uwezo kabisa wa kuchangia. Lakini wengine wana uwezo, wanakaidi, wanasema serikali imesema ni elimu bure. Hiyo elimu bure tuitafsiri tu kwamba ni elimu bila ada. Bado kuna majukumu ya wazazi, kuna majukumu ya jamii na kuna jukumu la serikali na wadau wengine mbalimbali. Kwenye hilo ningependa tulielewe hivyo. Narudia tena, tuna mwongozo wa chakula na lishe, tuna serikali za vijiji, mtaa, kuna bodi za shule na kadhalika. Swala la kuhakikisha kwamba watoto wanapata chakula shuleni ni muhimu kwetu. Utaratibu huu utafuata kanuni na taratibu zilizopo, sio tu wa mwongozo tuliotoa, lakini katika vijiji, bylaws na kadhalika. Anayekaidi achukuliwe hatua, lakini mtoto aendelee kusoma, au sio jamani? Lakini muhimu zaidi ni watu kuelewa umuhimu wa kuchangia. Wanasema tii bila nini? Tutii bila shuruti, kwa sababu watoto ni wetu, tunawajibika kuhakikisha kwamba wanasoma na wasome wakiwa wamekula, wapate afya nzuri. Ndugu washiriki, napenda kuwashukuru tena wote kwa kuhudhuria kongamano hili. Ni matumaini yangu kuwa sisi sote tutaendelea kuwa mabalozi wazuri wa kuhamasisha kuhusu umuhimu wa huduma ya chakula shuleni. Baada ya kusema haya, natamka kuwa kongamano la kitaifa la utoaji wa chakula na lishe shuleni limefungwa rasmi, na sasa niko tayari kuzindua mwongozo wa utoaji wa elimu ya kujitegemea katika shule za msingi na sekondari Tanzania bara. Asanteni sana kwa kunisikiliza.